Mtu ambaye nilimtesa hata kumpangia mauti, leo hii mwanawe dukuduku. Tambua dondoo. Haya ni maneno ya Sagilu anamwambia Lombo, alikuwa hospitalini, na kiini ni kwamba Lombo alikuwa amemwambia Sagilu kwamba amefurahi kwa kumtambua, na pale ndipo anamwambia nisikutambue kwa nini mtoto wa Lonare, mtu ambaye nilimtesa hata kumpangia mauti, leo hii mwanawe dukuduku. Alafu bainisha umuhimu. Okay. Dokeza mtindo katika dondoo hili. Mwanzo kuna mdokezo. Hizi alama za dukuduku ambazo ziko pale zimetumiwa kuonyesha kwamba kulikuwa na kukata kauli. Sagilu alikuwa anakumbuka alilotaka kusema na hivyo hakuweza kulimaliza. Pia kuna ritifaa, mtu ambaye nilimtesa hata kumpangia mauti. Anarejelea mtu ambaye hayupo karibu ambaye ni Lonare. Inakuwa ni mbinu ya ritifaa. Cha bainisha umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mandhari yenyewe ni katika hospitali. Nataka kujua umuhimu wa mandhari ya dondoo hilo. Umuhimu wa mandhari ya hospitali, mwanzo kubainisha dhamira ya mwandishi. Clara ambaye ni mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ana dhamira mwanzo kama vile kuonyesha nafasi ya matibabu kwa kuponya magonjwa ya kiakili. Pia kuna kuthibitisha ukweli wa methali mui huwa mwema. Pia imetumiwa kuonyesha athari ya tamaa kwa afya. Jambo la pili ni kudokeza wasifu wa wahusika. Kwa mfano Mashauri ni mwenye mashauri kwa sababu anamshauri Lombo kumshughulikia babake kimatibabu. Alafu tunamuona pia akiwa mtiifu anapoambiwa na Lombo kwamba mbembeleze mzazi wake anafanya hivi. Pia ni mwenye mawazo. Hili linadhihirika ukurasa 153. Ambapo anaona Sagilu akifurahi kiasi cha kutokwa na machozi ya furaha, na hivyo Mashauri anawaza akisubiri hadi babake aweze kutulia. Jambo lingine ni kwamba ni mwenye huruma licha ya kuwa ukurasa 153 ambapo tunaambiwa kwamba Sagilu alikuwa na chuki kwa babake kiasi kwamba hata hakuweza kujali hali yake, lakini mwishowe anapatwa na hisia za huruma. Tunaona hili katika aya ya pili kutoka mwisho. Lombo tunamuona akiwa mwajibikaji, anafanya pita pita za kuchunguza wagonjwa, na pale anakutana na Lombo ambapo anamsabahi. Pia ni mtiifu aliposhauriwa na Mashauri kwamba amsimamie Sagilu kwa matibabu, anafanya vivyo. Alafu pia ni mweledi. Naambiwa kwamba Lombo alitambuliwa kuwa daktari mweledi sana, ambaye alikuwa hodari katika kazi yake mjini Taria. Pia ni mwenye hekima, namuona akitumia methali kwa mfano Sagilu anapomuuliza, naomba msamaha kwa yote. Lombo anamwambia tulia mzee, muhimu ni kwamba unaendelea kupata nafuu, tusahau yaliyopita, tugange ya sasa na yajayo. Alafu tunamuona akiwa mdadisi anapo msabahi Sagilu. Sagilu naye tunamuona akiwa mwehu, ni mwenye kuomba msamaha, anaomba msamaha kwa Lombo kwa sababu alikuwa amemfanyia babake ambaye ni Lonare mabaya. Na ukurasa 152 anamuomba Mashauri msamaha kwa sababu alikuwa amemkosea kwa kufanya usuhuba na mchumba wake ambaye alikuwa Cheia. Alafu kuna kutambulisha mbinu za kimtindo kama vile tashbihi, bembeleza kama mtoto, nyoshea mkono kama mtoto anayetaka kuinuliwa na mzazi. Na kuna taswira, kwa mfano taswira sikivu, Mashauri anapo itwa na Sagilu kwa sauti ya juu. Kuna taswira mguso na mwendo ambapo tunaona Sagilu anapanguza machozi yanayomtoka kwa viganja vya mikono yake. Alafu kuna dayolojia, pana mazungumzo baina ya Sagilu na mwanawe. Alafu pia kuna istiara. Istiara ni kule kufananisha vitu moja kwa moja. Kwa mfano behewa la upotovu limetumika pale kuonyesha mshabaha uliopo baina ya chombo cha kubebea. Kumbuka kwamba Sagilu alikuwa amesheheni maovu na mapotovu na aliweza kuwaudhi watu. Aidha tunaambia ukurasa 153 naona alilofanya lilipigilia msumari wa mwisho katika kasha la wale la majeraha. Pia kuna kinaya na hiki kinajitokeza pale ambapo Sagilu analia kama mtoto. Jambo lingine pia ni methali, tusahau yaliyopita tugange yajayo. Alafu jambo la nne, mandhari ya hospitali yametumiwa kutambulisha wahusika wengine. Kwa mfano, kuna wagonjwa wanaoshangazwa na sauti kubwa ya Sagilu anapomwita Mashauri, Mashauri, Mashauri. Alafu pia kuna wauguzi wanaotoka ofisini mwao kuja kushuhudia. Alafu tano, kuna kujenga ploti. Msuko wa ploti ya riwaya hii umeweza kusongeshwa mbele kutokana na mandhari ya hospitali. Kwa nini? Tunatambua kuwa Mashauri alikuwa amemkimbia Sagilu na pia mamake alikuwa ameweza kumkimbia, na pia tunafahamishwa kuwa Sagilu alikuwa ameenda kufanya tambiko kule Munyuni. Jambo la sita, maudhui. Mandhari yale yametumiwa kubainisha maudhui kama vile utengano, Mashauri kumtupa Sagilu, mamake Sagilu kumkimbia, kuna mateso. Tunaona Sagilu akiungama kwa Lombo kuwa alikuwa amemtesa Lonare na hata kumfanyia njama za kumuua. Pia kuna utamaduni, kufanya utakaso, unaenda pale nyumbani kufanyiwa matambiko. Pia kuna chuki. Mashauri alikuwa amemchukia mzazi wake kutokana na yale aliyomfanyia, kiasi kwamba hakuwa anamwonea tena huruma. Pia kuna majuto, Sagilu anajutia aliyofanya na hivyo anaweza kuomba msamaha. Pia kuna kutambulisha mgogoro baina ya Sagilu na mwanawe, Sagilu na wananchi, na aliweza kusikia kwamba ule ulikuwa ni mzigo mzito na hivyo akaenda kutafuta utakaso. Pia ni kuonyesha shughuli za kiuchumi, kwa mfano wale wahudumu hospitalini, wauguzi kama Lombo wanafanya huduma hospitalini ili kuweza kujikimu. Jadili sifa za msemewa kwa kurejelea riwaya nzima. Tumeshadokeza msemewa alikuwa ni Lombo. Labda tuweze kuongezea baadhi ya sifa zake. Ehe. Umuhimu wa mandhari ya hospitalini, kubainisha dhamira ya mwandishi. Clara na tushasema hayo. Tuangalie ya sifa. Mwanzo ni msomi, alikuwa ameenda kusomea taaluma ya udaktari kule Ulaya, nchi ya Ujerumani. Kurasa 132 tunaona kwamba anasoma kuhusu uongozi kwenye mitandao ya mawasiliano. Pia ni mtanashati, unadhihirika ukurasa 130. Ni mwenye tabia bulibuli, ni mwingi wa bashasha. Mfano tunaona akikumbatia babake kwa muda, inaonyesha kwamba kulikuwa na mapenzi ya dhati, na pia anafurahi kumwona babake akiwa mzima wa afya. Pia ni mwenye hekima kwa sababu anasema dunia ni rangi rangi, leo uko juu, kesho unagaragana kwenye lindi la maaso. Pia ukurasa 100 tunaona akiasa vijana kujihadhari pale anapotoa maelezo kuhusu maisha ya kisasa ambapo kuna bioteknolojia na inataka tu kuwaua watu. Alafu tunamwona akiwa mwajibikaji, anaamua kurudi nyumbani ili kumsaidia babake. Kumbuka alikuwa amesomea udaktari na akaweza kupata hata kazi kule Ujerumani, lakini anaamua kuacha kazi hiyo na kuja nyumbani ili kumsaidia babake katika kampeni, na ile inatumiwa kuonyesha umuhimu wake kama kielelezo cha watoto wenye tofauti katika familia. Kurasa 171 tunamwona akimkimbiza Lonare hospitalini na pia kumsaidia Lonare jukwaani. Hii inaonyesha kwamba alikuwa amewajibika. Pia ni mjumuishi, anajumuika na Mashauri baada ya kuwasili toka Ulaya na pale wanajadiliana. Na pia anakutana na rafikiye ambaye ni Mashauri katika mkahawa mmoja kule mjini, na wakati mwingine wanajumuika pia hadi Ngoso na kuongea tu mambo ya kawaida kama vile siasa, ikawa wakati mmoja hata anamuongelea kuhusu Nanzia. Pia ni mcheshi, ni mtaalamu wa mambo ya kisayansi, anafahamu magonjwa kama pediculosis, ni ugonjwa wa chawa, schizophrenia, ugonjwa uliokuwa akiugua Nanzia, kuna panic disorder. Kuna mkombozi, ni mkombozi anataka kukomboa jamii yake kutokana na uongozi ambao haujali maslahi ya watu haswa watoto.
Na hivyo anataka jamii mpya. Ni mdadisi anauliza Mashauri, "Tell me the truth, do you think babangu atashinda? Kama babangu ama?" Pia ni mshawishi, anashirikiana na wengine kupigia Lonare debe. Mm. Pia ni msikilizaji mwema, anasikiza Mashauri akimpa historia ya mfalme mmoja na mkewe Maria Antoinette. Pale tunamwona akiuliza maswali, akicheka na kadhalika. Mwishowe tunamwona akiwa mshauri mwema, anamshauri Mashauri kumsaidia babake ili apate baraka na kujifichia aibu, kwa sababu alikuwa amesoma, alafu watu waseme amekuwa mwehu ilhali mtoto wake amesoma. Pia anashauri Lombo, Ngoswe na Mashauri wampeleke Sagilu ambaye ni mzazi wao mahali ambapo angechunguzwa vyema na madaktari wa kiakili. Na linadhihirika ukurasa 162. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Bye.